Asante sana kwa nafasi hii. Kama kawaida, siku ya Jumatatu tunafungua duka tukiwa tumeandaa habari za uchumi na biashara, ikiwemo ufunguzi wa mkutano wa sita wa wanachama wa shirika la mawasiliano duniani ambapo umefanyika jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari hizi. Jina langu ni Harriet Shija. Gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema matumizi ya huduma za kifedha kwa njia ya simu imekuwa kichocheo kwa ukuaji wa uchumi nchini kwa sababu zinawafikia watu wengi. Akifungua mkutano wa sita wa nchi wanachama wa shirika la mawasiliano duniani, Profesa Ndulu amesema huduma za kibenki kwa njia ya simu zimeenea katika maeneo mengi nchini na zinatumika na Watanzania wengi katika shughuli za kila siku za kiuchumi.
Matumizi ya huduma za fedha kwa mitandao sasa hivi yameongezeka sana nchini. Kwa tarakimu tulizokuwa nazo mpaka mwisho wa mwezi Julai ni karibu wenye akaunti milioni 21.5 ambao wanatumia mitandao hii walau mara moja kwa mwezi katika kutuma fedha hizo. Hao ndio tunawaita active users.
Naye kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA James Kilaba amesema serikali itaboresha miundombinu ya mawasiliano ili huduma hiyo iweze kufika hadi vijijini.
Kwa namna gani tunaweza kuwafikia wenzetu walioko mbali na huduma za mitandao nao wakapata huduma za kifedha. Kwa hiyo ndio maana ya kukutana hapa, wanajadili ili wakaje na mapendekezo au na mbinu bora za kuwezesha huduma hizi za kifedha kufika maeneo yale.